Mklauzania ambao anaendelea kufuatilia Ugali wa Taifa leo, tija kubwa, tumejikita hapa katika mgodi huu wa Tanzanite. Tumetembelea kitalu cha kwanza na bado tutaendelea kuangalia vitalu mbalimbali, lakini kubwa zaidi tunaangalia namna gani bora pia ujenzi wa ukuta wa Mererani umedhibiti swala la utoroshwaji wa madini, jambo ambalo mwanzoni limekuwa ni changamoto na hata serikali kukosa pesa stahiki ambayo ilikuwa inatakiwa kupewa kama sehemu ya kodi ili mchakato mwingine iendelee. Hapa tuko kwenye mgodi wa Franone Mining ambao nao pia wanajishughulisha na shughuli za uchimbaji wa madini ya Tanzanite, na uzuri tupo na mkurugenzi hapa atatueleza masuala mengi mtambuka, yapi ni yapi. Karibu, karibu, karibu hapa. Watanzania wanataka kufahamu mambo mengi zaidi. Habari yako brother?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Mererani hapa mchakato ni vipi? Jua ni kali kweli kweli.
Jua ni kali lakini watu hawajakaukiwa.
Visima bado vinatema.
Ndio.
Kwa faida Mklauzania hivi sasa maana tazama Ugali wa Taifa, unaitwa nani?
Mimi naitwa Vitu Sindakize, mmoja wa wamiliki wa kampuni ya Franone Mining. Hali ya sasa hivi ya udhibiti na usalama wa madini kwa ujumla, baada ya ujenzi wa ukuta imekuwa nzuri zaidi. Kwanza ukuta ulivyojengwa umewekwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Hapo nyuma tulikuwa tunapata wasiwasi, unazalisha madini hapa Mererani, unatakiwa uyasafirishe pengine bila hata ulinzi wapeleke Arusha, kule ndo masoko yalikuwepo. Sasa kidogo ilikuwa na changamoto kwenye ulinzi na usalama wa yale madini. Kwa hali ilivyo sasa hivi, unavyozalisha madini tayari ulinzi upo. Mgodini kwenyewe askari wapo, watakusindikiza mpaka eneo la kufanyia utathmini wa madini yako chini ya wizara, utafanyiwa utathmini na watakusindikiza mpaka kwenye masoko ambalo yote yako ndani ya ukuta. Kwa hiyo hali halisi ndivyo ilivyo.
Hiyo ndio hali halisi, namna ambavyo pia shughuli hizi zimerahisishwa haswa kwenye swala la ulinzi na usalama, kwa sababu hapo ndipo ambapo tunakwenda kushuhudia ile mali inapopelekwa mpaka kuzalishwa, isipolindwa vizuri, ina maana tunakosa hela nyingi sana ama tunakosa thamani kubwa sana ambayo tunaipoteza toka mwanzoni. Tuangalie namna ambavyo pia mchakato huu umeweza kusaidia kupunguza gharama, kwa sababu umezungumza mwanzoni kuwa unasema uthaminishaji mnaenda mpaka Arusha, lakini hivi sasa kila kitu kiko hapa. Kwa namna gani pia hii vitu imesaidia kwenye kupunguza gharama ili michakato mingine iweze kuendelea?
Gharama zimepungua kwa sababu ulihitajika uwe na ofisi Arusha, ulihitajika uwe na ofisi Mererani na ulihitajika usafirishe uende kule, lakini sasa kila kitu kimewekwa katika kapu moja. Ukuta na ofisi vyote viko ndani ya ukuta. Migodi na ofisi vyote viko ndani ya ukuta na sehemu ya kutathmini. Uzuri zaidi na masoko pia yako ndani ya ukuta. Kwa hiyo ule muda wa kutembea na madini ukitafuta ni wapi ukauze umepungua sana.
Okay.
Ndio.
Sawa. Mklauzania ambaye anafuatilia hivi sasa Ugali wa Taifa, hapa tuliposimama tuko juu ya madini ya Tanzania. Najua na wewe unatamani kufahamu vitu vingi ambavyo vinapatikana kwenye huu mgodi wa Tanzanite. Kitu cha mwisho ambacho natamani kufahamu, mgodi wenu huu ni kwa namna gani pia umerahisisha kwa maana utoaji wa huduma za jamii, lakini vivyo hivyo kutengeneza ule mnyororo wa thamani kwa watu wengine kunufaika na hiki ambacho nyinyi mnakifanya.
Hususan kwa mgodi huu, huu mgodi sisi tumekabidhiwa na serikali mwezi wa 9. Hatuna muda mrefu toka tumeanza huu mgodi. Hapa ni ndani ya Kitalu C, kampuni ya Franone Mining. Awali tulikuwa tunaendelea kuchimba ndani ya Kitalu D. Sasa tulivyokabidhiwa hii kitalu, tumetengeneza, tumeboresha na tumeongeza ajira za Watanzania. Kama utaweza kuona mwandishi wa habari hapa nyuma yangu tuna hawa mama wa Kimasai. Hawa walikuwa hawapo hapa, walikuwa wako nje wanajitafutia kwa namna zao wanavyojua. Lakini baada ya kupata hiki kitalu, fursa zimekuwa nyingi, tunahitaji kufanya kazi. Kwa hiyo tumeongeza ajira na tumeajiri watu wengi zaidi. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna watu 215 ambao wameshapata ajira rasmi. Lakini pia kwa sababu ya ile mnyororo wa uongezaji thamani wa uchimbaji wa madini, tuna watu ambao wana ajira zisizo rasmi Ambao wanategemea mgodi huu wasiopungua watu 200 tena. Hao sio ajira rasmi.
Okay.
Ndio.
Sawa, tunapozungumzia fursa 100 ni mchakato pia wa fursa mbalimbali ambazo zinapatikana. Amezungumzia juu ya wamama huku ambao wanaendesha shughuli zao, wanafanya shughuli zao na wanalipwa na mitikasi mingine inaendelea. Najua nataka kuwasikia. Sasa ndugu yangu mwaka jana sogea huku ili tuzungumze. Mama Yoyo, tuzungumze na wewe Mama Yoyo. Habari yako?
Salama.
Mzima kabisa.
Ndio.
Unaitwa nani?
Magdalena.
Magdalena.
Eh.
Magdalena, ilikuwaje kwanza ukaamua kuja kuona fursa na ukajikita kwenye hizi shughuli?
Tumekuja tu kutafuta kazi tukapewa na mkurugenzi wetu One.
Sasa hebu kwa faida ya mtu ambaye anatufuatilia tueleze hii kamba unaisuka hivi na kwenda kufanyika shughuli gani hasa? Ni kamba ya nini?
Inapandisha mchanga kwenye kiroba kwenye mgodini. Ndio.
Kamba moja ili uisuke iende kufanya kazi inachukua muda gani kutengeneza kamba kama hii?
Inachukua muda kidogo.
Okay.
Ndio.
Na kwa siku mnazalisha nyingi kidogo ili kuwezesha pia uzalishaji uweze kuendelea.
Ndio.
Huyo ni Magdalena, ni miongoni mwa kina mama ambao wao pia wameona mchakato huu ni sehemu ya fursa. Sasa tunapozungumzia madini ya Tanzanite unahusisha mnyororo wa thamani mkubwa zaidi mpaka dini kufikie. Kuna vitu vingi nyuma yake ambavyo vipo. Ukiangalia hizi kamba ni kamba ambazo ndizo ambazo zinatumika kwenye kufunga kiroba, kufungwa kwenye ile inaitwaje mkurugenzi? Winch, kufunga kwenye winch kamba ile ili viroba vile viletwe juu. Alafu hii kamba sasa shughuli yake itakuwa imeisha hapo. Kwa hiyo mchakato ni mkubwa, material ambayo yanatumika ni mengi sana mpaka mchakato mzima ufanyike. Jamani, kwema huko? Salama kabisa. Hongereni kwa kazi na poleni. Haya, asante sana. Endelea kufuatilia Clouds TV, ugali wa taifa bado ni endelevu na tuko hapa katika mgodi wa Tanzanite.